Yeah. Bida TMC Click ndani ya Watengwa Rex.
Karibuni Dizo Pub.
Okay, asante. Ila hapa ni disco pub.
Dizo.
Yaani mimi najua umetupeleka maisha ya nyuma huko, time travel ya nyuma, miaka 47 ya nyuma iliyopita.
Oh, hapa ni Afrika.
Nalijua hilo.
Najua unajua. Nakukumbusha tu. Nikuhudumie nini?
Namtaka mwenye pub.
Ni bar.
Imeandikwa Diesel Pub.
Ya, ila hilo ni jina tu la kuvutia biashara. Tunauza bia pia.
Ah, ushanichanganya tayari yani.
Bosi wako yuko wapi?
Niambieni tu mnataka soda au niwahudumie kitu gani?
Anarudi saa ngapi?
Sijui.
Basi naomba namba yake.
Bosi hapendi namba yake itoke, ni private. Ni ya biashara tu siku hizi.
Hana private number?
Ame upgrade, nimekwambia WhatsApp, Facebook, TikTok. Ame upgrade, ni biashara tu. Ana blue tick Meta.
Blue tick?
Ndiyo, sio green love tick. Hapatikani kirahisi na hana private number.
Ah, mwanangu, hapa ndo tukajichange. Kwa hapa tukajitafuta tuende sehemu nyingine hapa rafiki yangu. Fute.
Ah, babu. Yaani hapa mwanangu, kwanza nimeshachoka kutafuta location. Unaona bora tukae hapa tumsubiri mpaka aje.
Ya, unajua hii location ni nzuri sana. Hii location ni nzuri alafu ina sehemu kubwa sana. Yaani hapa taxi zinafika kwa wakati, taxi, bajaji, bodaboda zinaingia. Hii sehemu ni nzuri sana.
Yaani ni sehemu kubwa ambayo hata Simba mwenyewe anaweza akalendi helikopta yake na ikatosha.
Mnakunywa nini?
Subiri kidogo.
Tafadhalini, hapa si sehemu ya kusubiri. Kama mnataka kusubiri, kasubirini kule chini ya mti. Upepo unalipiwa hapa, mnanimalizia AC.
Hey, AC. Okay, sawa, nipe maji madogo.
Mimi naomba bia Serengeti ya moto.
Yeah. Bida TMC Click ndani ya Watengwa Rex. Mule mule kama kawaida yetu. Hatujabadilika, tuko vile vile. Siku nilipozaliwa tu mjumbe wa nyumba kumi kumi.
Kwani kaka zangu mnamtaka bosi wa nini? Maana mimi natoa huduma zozote hapa mjini.
Kumbe una akili ya kujiongeza eh? Wewe ni mfanyabiashara mzuri. Eh?
Mjini hapa wanadhani kufanya kazi baa ni shughuli ndogo. Sio kazi ndogo kufanya kazi baa.
Sikiliza, hii ni pub.
No, sikujua bana, kumbe wewe ni waziri usiokuwa na ofisi maalum.
Okay, na pia fine. Basi sikiliza. Sisi nataka tukodishe ukumbi hapa.
Oh. Kwa hiyo mtanunua bia ngapi?
Ni show kubwa ujue. Ni kama festival. Kwa hiyo kutakuwa na watu wengi. Mtiti.
Mtakuja na glasi zenu ama maana sisi glasi zetu za wine hatuwezi kuwapatia wanyokonyagi.
Tutakuwa tuna watu wengi sana. Watakuja eneo hili watu wengi na watu mashuhuri.
Basi mtapiga tarumbeta. Ehe. Bosi anakuja, bosi anakuja.
Yeah. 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 Yeah.
Habari ya kazi?
Yeah. Yeah. Come on.
Nyie mmekuja?
Kwenye
Haya,
Ya, tushakuja tayari.
miaka 90 na kitu kati bwana.
twendeni.
Wakati hii hip hop East Africa inaanza kung'ara. Mlikuwa wadogo.
Habari zenu ndugu zangu.
Fresh.
Iko poa.
Safi kabisa.
Sisi tulijua bana umeuza baa. Maana yake da uongozi uliouweka hapa. Yaani ni pay go tosha kabisa.
Siku hizi hatuajiri kwa kisa makaratasi tena.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa hivi teknolojia ya sasa hivi inazingua. Kutokana na experience ya maisha lazima tuzingatie kwa kweli.
Okay, tuachane na hizo issue. Tuna show unajua eh?
What?
Hem, sikia basi.
Sikiza Lena. Punguza jazba. Mimi pia mwenyewe nina show huko Meta, Instagram, Ukiingia Facebook, YouTube, unataka nikuonyeshe, nikufungulie Insta gani hizi za kulipia au
Unajua, sikiliza. Yani afu hapa una eneo kubwa yani. Yani si tunahitaji uwanja tu.
hapo sasa at least kidogo inaniingia akilini. Lakini sitaki mniletee mambo yenu ya fiesta. Kwa sababu toka kipindi kile cha ile show ya FDQ na Weusi nilirudisha leseni kuhusu mambo ya sanaa ya wasanii.
No. Sisi sio rap. Unajua eh? Yaani tunapiga bongo flava yenyewe kabisa. Na pia mziki tunatupiga hapa ni mziki wa dini na tena na asili.
Dini asili sawa. Sitaki watu wafe hapa.
Haiwezi kutokea hivyo bana. Unajua hii mbona ni sehemu nzuri tu hii, yani fresh kabisa yani.
Nitafanya maandalizi ya mkopo benki ili niweze kuimprove, kupaboresha hapa. Hii place iwe kama Dancing on Sunday in Coco Beach, iwe live on YouTube.
Hapo sawa.
Sitaki kabisa, sitaki dunia ione Dizo Pub ni kama uwanja wa Fisi au Nairobi kule Mathare. Nataka iwe na heshima kwenye social media zote.
Hiyo utatisha. Si tuna wadhamini wetu lakini.
Are you sure?
Yeah.
Okay, maana bajeti yangu mimi kwa tukio hili ni zaidi ya milioni 33. Na kwa sasa nataka nianze na milioni 99.
Okay, basi sisi tuna milioni 66.
Lakini sasa nyinyi si mna wadhamini, mtalipwa na wadhamini. Kwanza mdhamini wenu ni nani?
King.
King wa Uswazi.
Huwezi kumjua huyo.
Mnatakiwa mniambie kwa sababu anaweza akawa ni mpinzani wangu kwenye hili game la burudani. Sasa hivi kuna mataikuni kibao. Na alafu hili game wameshaliburuza buruza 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 kuanzia enzi hizo za Nyerere, za Kwame Nkrumah, za Kenyatta, enzi hizo.
Sasa hizo zilikuwa enzi za zamani za agano la kale. Sasa hivi tuko kwenye agano la teknolojia mama.
Enzi za chui kuvaa ngozi ya kondoo zimeshakwisha leo.
Ila hayo kasema Feza, sijasema mimi.
Na enzi za kuvaa majina makubwa, mara sijui Platinum, mara Diamond, mara Simba, huku ndani umevaa ngozi ya fisi. Yaani hayo majina watu tu wameishi kwa muda wa miaka 10 sasa.
Ujue hapa yani hapo hamna cha udini, hamna ufeki, hamna kiki. Ni fact tu. Na jamani real king yani.
Na huo king kampana?
Sasa hiyo siwezi kukwambia. Labda nikutumie links zake na hotuba zake kwa Waswahili wote duniani.
Waswahili? Akati dunia nzima inaongea Kiingereza. Uswahili?
Huyu bwana nani anataka kutuchomolea huyu.
Unajua, sikia kwamba kitu kimoja. Mimi nimeipenda hii location na nimependa hili eneo. Kwa hiyo mwambie ukweli.
Ni King Bida.
King Bida. Kumbe huyu huyu unayemjua?
King Bida.
Huyu mwenye damaresi.com, Swahili Fashion, jogoo mwenyewe, King of Street.
King of Street.
Sasa mbona mkuniambia kuanzia mwanzo? Na mimi namba yake ninayo, hebu ngoja nimpigie.
Lakini bado haja upgrade simu yake na hana biashara kama wewe.
Oh, basi atakuwa sio mfanyabiashara mzuri.
Jamani ni mtoa huduma kwa jamii nzuri sana. Lakini pia ni mfanyabiashara sio kama wewe.
Sio kama yeye, ni kama sisi.
Hem, twendeni nikawaonyeshe sasa.
Ana blue tick pia unajua.
Na pia ana green love. Basi na pia mimi nafikiri basi tuanze tukacheki hilo eneo, tukacheki hilo eneo pia tuandikishane mikataba hiyo, tumalize. Sawa eh?
Kama mko tayari.
Oya. Oya. Oya, sikiliza basi. Nipe japo hata dakika 2 nilifulfill ili track. Haji, lipua mzee.
Bosi, huu ni mchoro mzima wa ramani yetu ya event yetu jinsi itakavyokuwa.
Ah, okay. Amechora vizuri. Sasa parking nitaweka pale na bana nitaweka hapo na stage yetu nitaweka pale. Ngoja nikaangalie na sehemu zingine.
Kutakuwa na changing room na itakuwa vyoo vya temporary. Pale patakuwa na first aid, pale patakuwa na media house. Watakuwa mashabiki, atakaa amiri jeshi mkuu pale na marais wa dunia nzima. Pale atakaa Dele na Edishera.
Rose mama ni mwenye ngozi ya gold, very bright. Great mama, you look so good. You are gorgeous. Nice Rose.
Atakaa Justin Bieber, atakaa Rihanna, atakaa TID, JCB. Pale watakaa mapacha wa Maujanja Supplier, atakaa Kikuu, atakayefuata Yokoi aka Stopper Rhymes Maker. Pale atakaa Zuri, pale atakuwa P Culture mimi, pale atakaa Godo MC, atakaa Sipi, na pale atakaa Yuzo, atakaa Zeb the Boy, atakaa Rugega, atakaa Keno P pale, Zefanie pale atakaa Solo Kiss, atakaa Ton Mafie, atakaa Jeston, na upande wa pili atakaa Mikaeni, atakaa Baba Gosti, atakaa Jifire na A1 Music, atakaa Kila The Bad Title, na pale atakaa Chindomani, Jombi, Umbwa.
Oh yeah! It is King Bida. Once again. Najua mngependelea niwaonyeshe maisha ya UK live, lakini inakuwa vigumu kwa kuwa wengi wenu hamna internet. Hivyo basi napalangana day and night kuhakikisha nyote mnalete smartphones. Ingekuwa ni kazi ya rais wenu, ila ngoja nikupe story Abdalla. Abdalla naye alikuja Uingereza kwa visa ya
Yaani jana kila kitu changu kimeenda safi, nimepanga mipango yangu yote imeenda vizuri. Nafikiri itakuwa vizuri sana. Feza na Lena, mmenisikia?
Dada, wameshaondoka.
What?
Ndiyo, wameondoka mapema baada ya kuwasainia mikataba na kuwapatia funguo ya gari pamoja na geti.
Mungu atatia njia. Wale ni malaika, sio watu wa kawaida kabisa.
Ndiyo, maana umewapa simu na kadi ya benki pia.
Usijali mdogo wangu, watarudi tu. Dizo Pub ni sehemu ya drinki na knowledge pia.
Kweli?
Hivi hapa ni club, bar au pub?
Usiniulize maswali mengi bwana, mama la mama. Kwani wewe ni TRA au CIA?
No mom, ila ni CDA.
Nilipoanza nilianza na single click. Click. Lakini kwa sasa na click mara kibwena. Nilikuwa nikiona jina ama taswira naivutia kwenye urafiki, nikadhani phina. Hivi sasa nina marafiki mpaka siwajui majina. Wengi wao nimewashtukia ni wa uongo. Kama we rafiki, we rafiki, kama si mnafiki kwangu mimi unataka nini? Nimekutumia email yangu hujajibu, sijui tokea lini. We rafiki, sijui unafikiria kwenye mtandao nimekuja tu kuangalia vimini. Umeniomba.